Bana, pia wiki chache zilizopita tulipiga story na Sanaipei Tande ambaye kimuziki ana represent pande za 254 pande za Kenya, na wakati wa story zetu tulimuuliza kwa nini sasa hivi muziki wa Kenya upenye tena katika soko la Bongo Tanzania kama zamani, akatupa sababu. Lakini hivi unajua kama sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wakienda pande za Kenya wanakiwasha ile kinoma noma. Hivi unajua ni kwa nini labda wasanii wa Bongo wanafanya poa pande za Kenya? Nikaona isiwe kesi nibrupishe tena Sanaipei Tande kupitia 255 abonge na sisi.
Wow, interesting question. Wajua mafans wa Kenya wako very interesting. Hiyo ni kitu nitakupa really, yani wako interesting na hii ni argument tumekuwa nayo sana kama wasanii. Mafans wa Kenya wana appreciate wasanii wa nje zaidi kuliko wasanii wao. Na hiyo inaweza kuwa catch 22, maanake ukifikiria mafans wanasema wasanii wa Kenya hawatupi mziki mtamu kama wale wengine wa nje. Na wasanii wa Kenya watasema kuwa oh, mafans hawatu appreciate vile wana appreciate watu wa nje. Kwa hivyo kuna vita kati ya mafans na wasanii. Lakini Bongo, tuseme ukweli, mziki mtamu, mziki wenye maana, mziki yenye lyrics. Unajua ambapo ukisikiza utasema eh, yenyewe mimi nimerelate na ngoma. Mara nyingi sana utakuta Kenya beat ndio inashikilia ngoma. Ile beat wala si lyrics mara nyingi. Maanake beat ikishika kazi kwisha.